Is a solidarity fund. It only works when everybody chips in according to their means. To work out that this fund must not just be the fund for only the poor. That's just the beginning. If you really want to sustain it, the richer ones, the healthier ones must put their money into an insurance scheme.
Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Omar Said Shaban, amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejipanga kufanya maboresho ya miundombinu mbalimbali na kuhakikisha matibabu na dawa zinapatikana ili kuona wananchi wanapata huduma bora ya afya. Akifungua mkutano wa mfumo wa afya kuwa njia endelevu ya kufikia huduma kwa watu wote wa Zanzibar uliosimamiwa na taasisi ya Farm Access Foundation huko katika hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Amesema kupitia mkutano huo utaweza kuona namna ya kupata fedha ya kuwasaidia wananchi hasa katika kupata huduma ya bima ya afya kwa kila mwananchi wake hapa Zanzibar.
Mkutano muhimu sana sana na umekuja katika wakati sahihi, wakati Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wake Dr. Hussein Ali Mwinyi inajipanga kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya afya. Nyote mnajua kwamba kumekuwa na ujenzi wa hospitali kila wilaya, kumekuwa na ujenzi wa hospitali za mkoa, kuna maboresho makubwa ya hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo hiyo ni miundombinu. Sasa hivi serikali sasa inakwenda kwenye hizo wanasema hardwares. Sasa tunakwenda kwenye softwares, namna ya financing ya sekta ya afya yenyewe, kuhakikisha kwamba madawa yanapatikana, vifaa vinapatikana, matibabu yanapatikana, utaalamu unapatikana kwa wakati, na hiyo ndio hasa madhumuni makubwa ya mkutano huu.
Aidha, Waziri Omar amesema kuwa wananchi wawe na matarajio mapya kwa serikali yao kwani ipo imara katika kuimarisha sekta ya afya na kuhakikisha kila mmoja anaweza kunufaika na huduma hiyo.
Wasubiri maazimio, serikali wasubiri maazimio ya mkutano huu, na serikali kama ambavyo imeahidi inachukua maoni na mazingatio, na kwamba hivi karibuni tutaona mageuzi makubwa katika sekta ya afya, hasa ufadhili kwa maana ya upatikanaji wa fedha kwenye sekta ya afya, ili kuhakikisha kwamba kila mmoja, namna gani sekta ya afya inaweza ikachangiwa kwa maana ya kila mmoja akaweza kumudu, wanaita universal health coverage.
Kwa upande wake, mkurugenzi tiba kutoka Wizara ya Afya Dr. Msafiri Marijani amesema ni vyema kuunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa lengo la kutafuta suluhisho la kuboresha huduma za afya ili kila mwananchi aweze kupata huduma hiyo.
Kama unavyojua hapa sasa hivi tunaanzisha mfuko wa bima. Kwa hiyo wananchi watakuwa wanachangia, wananchi wa vipato mbalimbali. Kwa hiyo alichosisitiza mtoa mada ni kwamba ule mfuko ili uweze kudumu na uweze kweli kuwasaidia wananchi, basi inabidi kuwepo na uaminifu. Na kama umemsikia anasema Tanzania na Zanzibar kwa ujumla wanasifika kwa hiyo sifa ya uaminifu ukilinganisha na nchi nyingine za Afrika Mashariki. Kwa hiyo kutakapokuwa na uaminifu na uwazi kuhusu zile pesa ambazo zinakusanywa, basi mfuko huu ambao tunauanzisha Zanzibar unaweza ukafika mbali zaidi kuliko hata nchi ambazo zimetutangulia, mifano ambayo ametoa ya Rwanda na Ghana na hata Kenya.
Naye mkurugenzi wa taasisi ya Farm Access Foundation Tanzania, Dr. Heri Marwa, amesema serikali inaendelea vizuri katika kuboresha huduma, hivyo ameiomba kuwa makini katika kuanzisha mfuko wa bima ambayo utabeba vitu vya msingi na kuhakikisha kila mwananchi ana uwezo wa kulipia huduma hiyo ili kuepusha vifo visivyotarajiwa.
Mfuko wa usawa kwenye huduma za afya, yani Health Equity Fund, mfuko ambao utahakikisha kwamba pale bima itakapokuwa imeanza, wale watu wote ambao hawataweza kujilipia bima wanapewa bima kupitia malipo yanayotokana na huu mfuko. Kufanya kazi kwenye nchi 5 tofauti Afrika. Kwa hiyo ule utaalamu na uzoefu wa hizo nchi nyingine tunauleta kusaidia kwamba huu mfuko unakuwa ni wa mafanikio. Lakini pili, vile vile tuko kwenye kusaidia pale mwanzoni wakati bado kodi haitoshi kulipia watu wote, basi tuweze vile vile kuchangia fedha kwenye huo mfuko. Lakini kikubwa kingine ambacho ni cha tatu, tunashirikiana na serikali na ofisi ya mtakwimu kuandaa ile miongozo ya kuwatambua hawa watu ambao hawana uwezo wa kujilipia. Kwa hiyo hilo zoezi linaendelea. Baadaye kutakuwa na kanzi data ambayo itakuwa inaonyesha ni nani hawawezi kulipa kabisa Nani wanaweza wakalipa kidogo na nani ambao wanaweza kujilipia wenyewe.
Mwanzoni, mkuu wa UNICEF Zanzibar, Lakshmi Bahawan, amesema nchi ya Zanzibar ina idadi kubwa ya watu, hivyo ni muda sahihi watu kuwa na bima ya afya na kupewa uelewa juu ya serikali kuanzisha bima ya afya kwa watu wake na kuhakikisha huduma inapatikana kwa urahisi.
As we are thinking beyond insurance, the services which are not covered under the entitlements under the universal health insurance, how they can be covered for this, how we empanel the hospitals and the nursing homes across the URT for Zanzibar population. And also I think we need to think about the awareness campaign to make the people aware of this wonderful scheme and the process to access the services which the government is providing. And while saying so, I think we also need to think about the simplification of process. Because coming from India, I have seen the Health Equity Fund scheme in which, because of the complicated and complex process, how people have suffered. So I think probably we need to think about how to make it simple and also nearer to the people rather than making people coming far, far off places. So there are several issues. I'm sure we are going to hear the concept of the whole Health Equity Fund from Dr. Latif. So probably we will learn more like what are the components in it and how this can be like contributions from all the officials and the development partners. I really look forward to these discussions, and this is a wonderful commitment and dedication of the government for the people of Zanzibar, and I wish the ministry all the best, and thank you once again for giving us the opportunity to express few views, and asanteni sana.
Farm Access ni taasisi ya Kiholanzi inayoshirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lengo ni kuhakikisha kila mmoja anafikiwa na huduma ya afya, ambapo hadi sasa tayari wameshafikia nchi tano ikiwemo Nigeria, Kenya, Ghana, Netherlands na Tanzania. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.